Naam, bila shaka katika habari zetu za hivi punde, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amedai kuwa Raila Odinga alisikitishwa na uamuzi wa Rais William Samoei Ruto kuwajumuisha maafisa wa ODM katika baraza lake la mawaziri. Na bila shaka Kalonzo akiongea katika kanisa la African Inland Church Milimani wakati wa misa ya marehemu mwanahabari wa Mbaitu FM Amasi Mawia Mwingi, Kalonzo alisema kuwa Raila alimtaka Ruto kutotaja baraza lake la mawaziri akiwa hayupo, lakini Ruto alikaidi na kuwateua maafisa wa ODM bila kujali. Na bila shaka katika habari zingine, Kalonzo alisema alimuonya Raila dhidi ya kuamini kuwa mazungumzo ya kitaifa au kongamano litafanyika. Alieleza kuwa kongamano halitafanyika kwa sababu Ruto tayari alikuwa ameafikia malengo yake kwa kuwateua maafisa wa ODM chini ya kivuli cha serikali ya umoja wa taifa. Na bila shaka kiongozi huyo wa Wiper alidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imewaajiri wanachama wa ODM bila mashauriano yoyote. Na bila shaka aliongeza kuwa waliopendekezwa na Ruto pia walikuwa na hamu ya kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza bila kusita au mazungumzo yoyote na muungano huo. Na bila shaka akinukuu Kalonzo Musyoka alisema kilichojitokeza wazi kutokana na mkutano huo ni kwamba wanachama hao wanne wakati huo walikuwa na hamu sana ya kujiunga na utawala wa Ruto bila hata makubaliano ya muungano yaliyojadiliwa ipasavyo. Ni kama mtu ako na hamu kuolewa, bila shaka alisema Kalonzo. Na bila shaka ni habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Endelea kutegea katika kituo chetu cha KNP, tunakuletea habari kabambe kama hizi. Siku zote wanasema mfupa unaoshinda mbwa kula na pia kwa fisi ni mang'amung'amu. Moja kwa moja nimekuwa wako mwenzako Samuel BAJUAR. Tekea hadi kipindi kingine.